Dakta, asante mwenzangu Clement Masombo kwa kututaarifu kuhusiana na ufugaji wa samaki kaunti hiyo ya Nyeri. Na sasa tuzamie taarifa nyingineyo ambapo wanaharakati wa mazingira eneo la Kibwezi kaunti ya Makueni kwa ushirikiano na wanavijiji na wanafunzi wako mbioni msimu huu wa mvua kupanda maelfu ya miti kwenye vyanzo vya chemichemi za maji pamoja na milima iliyopoteza sehemu yake ya miti kupitia uchomaji wa makaa. Steven Nzioka na taarifa ya utunzaji huo wa mazingira.
Wakubwa kwa wadogo hapa Kibwezi kwa wiki sasa wamefanya upanzi wa miti jambo la kawaida, huku upanzi huu ukifanyika kwenye mlima wa Mboinzau pamoja na baadhi ya shule eneo la Kithasiu. Haya yote yakifanikishwa na mashirika tofauti tofauti kama vile Fadhili Trust na Kibwezi Well Wishers.
The areas that we are doing planting is not only Mboinzau Hill, but also within the sub-locations, as you are, that is Mikuyuni, Kalungu, and Mboinzau sub-location. So for this season, in the hillside, we are going to plant an average of 300,000 seedlings, and the same number is also being distributed to the farmers who are adopting the trees and growing them at their farms.
We've been planting trees on ecosystems such as rivers, hills like where we are, and any endangered or degraded ecosystems. Our greatest achievement was in the restoration of rivers. Especially we have water catchment areas along Chyulu Hills. There are around 10 of them, and we've been focusing on them to ensure that they are well restored and protected. These are the most degraded areas, and our biggest success story so far is Q catchment, which even attracted the attention of the president. He came here in 2023 last year. Actually, we celebrated anniversary, all our birthday for the trees. We planted the 120,000 trees in one day. That was like the climax of our restoration programs.
Utunzaji wa mazingira eneo hili pia ukiwapa kina mama nafasi za ajira kupitia kuandaa kwa vitalu vya miche.
In this project, we have employed, every week we employ around 40 to 50 women and a few men to help in producing these seedlings. Why we hire women, local women, is because they have no opportunity to go out in Nairobi or Kibwezi or any other town to look for formal employment.
Haya yote yakifanyika kwa uangalizi wa taasisi ya utafiti wa misitu nchini KEFRI tawi la Kibwezi.
When we are advising for the planting, we are also advising for the fruit trees because we are also advocating for the food security in dry lands. So we have indigenous fruits and we also have the other fruits like mangoes, oranges, lemons and the rest. So let's incorporate also fruit trees in our planting exercises.
Huku kaunti ya Makueni ikipania kufikia asilimia 30 ya kiwango cha misitu ifikiapo mwaka 2032. Uvamizi wa vyanzo vya chemichemi za maji na baadhi ya milima kuwa makazi ya watu ni changamoto kubwa. Steven Nzioka, KTN Kibwezi, Makueni.
Na asante Steven Nzioka kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, naingia kwenye pumziko fupi nikitupa jicho madukani, lakini nitakaporejea nitakuwa nafungua jamvi la mazungumzo nikiangazia vile vile ongezeko la visa ama mauaji ya wanawake humu nchini maarufu kama femicide kwenye lugha ya Kimombo, na kuangalia pia vile vile sababu zinazochangia ongezeko hilo na mikakati ambayo imewekwa kufikia sasa na serikali na pia mashirika yasiyokuwa ya serikali na wadau wengine katika kuhakikisha idadi hiyo ya visa hivyo inapungua. Studioni nitakuwa naungana na Isabella Obara ambaye ni mwanasheria na pia ni mtetezi wa haki za kibinadamu, na pia nitakuwa namuhusisha Rotich David ambaye ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha MKU na pia vile vile ni kiongozi wa vijana katika kaunti ya Baringo, na pia utakuwa namuhusisha Zaha Indimuli ambaye ni mwanaharakati anayetetea haki.